Warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani imfikie nabii wa umma Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jioni nyingine tena tumerudi katika viwanja hivi vyetu ambayo tunakuja hapa kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na pia na kijana hapa, lakini si ni kijana ambaye amekomaa, anataka kutuuliza maswali. Sasa wacha tumsikize maswali yake tuone kama tutaweza kuyajibu ama namna gani. Kwa majina unaitwa nani?
Jacob Wambua.
Jacob Wambua. Wambua, ni maswali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo? Pengine unaonaga ungetaka kujua swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Sana sana hii swali ya kusamehewa dhambi kutokana na Mungu wao. Sasa kama sisi Wakristo tunaomba Mungu ndio atusamehe dhambi zetu, but mimi nasikianga mna na Mungu wenyu mwenye mnaabudu. Hiyo swali yangu nataka kuwauliza, dhambi mnaombanga kutumia huyo mtu ndio anawaitishia msamaha kwa Mungu ama mnaombanga direct kwa Mungu?
Okay, asante sana. Swali lake liko sawa, swali lake liko mzuri. Anauliza anasema sisi kama anasema hao kama Wakristo wakitaka kusamehewa dhambi huwa wanapitia kwa Yesu ndio wanasamehewa dhambi. Na amesikia Waislamu wana Mungu wao, sasa wakitaka kusamehewa dhambi wanasamehewa vipi? Ndio swali lako liko? Oh, kwa hivyo ndio swali lake ameuliza. Kwanza sisi Waislamu kama Waislamu dhambi zetu tukitaka kusamehewa dhambi sisi tunaongea na Mungu direct. Hatupitii kwa Muhammad ati ndio tusamehewe dhambi. Tuambie Muhammad apeleke dhambi zetu kwa Mungu. Sisi huwa tunaongea na Mungu direct. Na kama umefanya dhambi, kuna kitu unatakana mtu afanye. Kwa mfano nimefanya makosa, nimedhulumu, pengine nimedhulumu mtu, nimefanya nini? Lazima dhambi ziko na category katika Uislamu. Kuna dhambi zile kubwa kubwa ambayo kwa mfano mtu kama mtu umeua mtu wa mtu huwezi samehewa mpaka kwanza umalizane na familia huyo mtu umeua, zile dhambi kubwa kubwa. Unaona? Mpaka wale wakusamehe wale familia wakisema unafaa kuuawa utauawa kwa sababu nao uliua mtu yao. Katika Uislamu. Katika hiyo katika mambo ya Uislamu. Na pia dhambi ya mtu pengine alikuwa na alichukua bibi ya mtu akafanya kitendo cha ndoa na yeye. Unaona? Hiyo naye huwezi samehewa mpaka ufuate ule mtu. Unaona? Ufuate ule mtu, mwambie bwana mimi nifanya hivi kadha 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 kadha. Huyo jamaa akifikiria kukusamehe ni sawa, akikataa kukusamehe basi mambo yako iko kwa Mungu. Unaona sasa? Sasa kuna dhambi ya aina hiyo. Lakini tuambiwe tufanye nini? Haya, Qur'an 39 53 na 53 36 ama 30? Gani?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ya gani ndio watu wasikie?
39:53.
39 53. Mtu anafaa kufanya nini katika Uislamu?
Inasema mtukufu Mwenyezi
Nini ningeomba nisalimie hawa madada zangu. Njooni mnisalimie tu. Msinipite haki. Njooni mnisalimie. Kujeni msalimie. Haya.
Asema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Ehe. Yes. Ndio.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Unaona sasa? Sisi tukifanya dhambi tunaenda kwa Mungu direct, tunamueleza makosa yetu, anasamehe dhambi zote Mwenyezi Mungu. Ile dhambi Mwenyezi Mungu hakuna dhambi asamehi. Hata kama mtu anaabudu masanamu, akaamua siku moja akasema kuanzia leo hii mambo ya kuabudu masanamu nimeachana nao. Mungu atamsamehe tu. Hata kama alifanya dhambi gani, madamu atarudi kwa Mungu, na anyenyekee kwa Mungu na aombe toba ya sawasawa, yani kwa aombe toba, Mwenyezi Mungu anamsamehe, sababu Mwenyezi Mungu anasamehe kila kitu. Unaona sasa? Hivyo ndivyo tunafanya. Lakini sisi hatupitii ati kwa Muhammad ndio tusamehewe dhambi. Muhammad ni mtume wetu, tunampenda zaidi, na yeye ndio alituletea dini ya Uislamu, ikatufikia huku. Sasa Muhammad yeye ni nabii wetu na ni nabii wa mwisho, na pia Muhammad ni nabii wako, ni vile wewe hujui, kwa sababu Muhammad alitumwa kwa watu wote.
Unaona? Sasa wewe, hawa watu wote unaona manabii wao wa duniani wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana nabii mwingine, ni vile tu watu hawajui. Lakini nyinyi unasema mnapitia kwa Yesu ndio msamehewe dhambi, si ndio?
Eh.
Kwani mkienda direct kwa Mungu haesikia maombi yenu?
Anaweza sikia, but lazima upe kwanza. Yesu si alikuja kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu alituma mwanae wa pekee akuje akufe kwa ajili ya dhambi zetu.
O, Mungu alituma mwanawe wa kipekee akuje akufe kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini mimi naona kwa usomi yangu kidogo ile nimesoma katika Biblia, naona kama Yesu anakataa hiyo maneno.
Ni wapi imeandikwa kwa hiyo kitabu?
8:21 Yohana. Naona kama anakataa. Yaani katika yangu kidogo.
8:21 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Naam. Ndio. Unasikia? Yesu anasema kila mtu anakufa kwa dhambi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hivyo wewe ukifanya makosa utakufa kwa dhambi yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu mimi baba yangu kwa mfano mimi ni baba, sio? Mtoto wangu kwa mfano ameiba. Ni mimi itaenda Kamiti ama ni mimi itapelekwa Kamiti ama ni yule ameiba?
Mtoto wako.
Kwa hivyo yule amefanya dhambi ndio anahukumiwa.
Eh.
Si ndio? 18:20 kitabu ya Ezekieli. Sikia mambo ya dhambi. Hakuna mtu kubebeana dhambi hapa. Kila mtu anakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Hakuna mtu atarithi dhambi ya mtu mwingine.
18:20 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Endelea.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Yaani mtoto hawezi chukua uovu wa baba yake,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Unasikia? Kila mtu anakufa na dhambi yake mwenyewe. Na ndio naona hata kule kanisani mnaimbaga kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika. Alafu napiga kitabu bu- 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 bum. Si ndio namna hiyo?
But nikuulize,
Niulize.
Mungu kitambo, watu wa kitambo walikuwa wanaabudu kama mababu zetu sasa, kama hakuja kuja hii tuseme hii makanisa sasa. Sasa si walikuwa wanaabudu kwa tuseme shrines. Sasa wanaenda kuabudia hapo, wanafanya sacrifice, but saa hii Mungu akaona hiyo watu wanafanya dhambi mingi, akaleta New Testament na Old Testament. Sasa akasema sasa Old Testament zile vitu za kitambo ameacha, sasa atulete kwa New Testament. Sasa ndio sasa kama sisi wa Kristo sasa, Kristo ndio tunaweza kusema tunaweza kuenda kanisa ama niombee kwa nyumba, kwa sababu mi najua chenye naenda kuitisha Mungu wangu.
Lakini kwanza, kitu ya kwanza, hakuna Old Testament na New Testament. Hiyo ni fikira ya watu. Old Testament na New Testament hakuna, Biblia inakataa. Hiyo kwanza, hiyo tu kwanza tunaweka kando. 1:9 Mhubiri. New Testament na Old Testament hiyo hakuna. Biblia inasema hakuna kitu kama hiyo. Sikia maneno.
1:9 Mhubiri kwa wenye kuandika.
Inasemaje?
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako,
Yaliyokuwako huko mwanzo mwanzo, dunia ikiumbwa, wakati akina Musa na wale wengine na akina Ibrahimu, ndio itakayokuwako.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Yaliyotendeka bado itatendeka tu.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Kwa hivyo chini ya jua hakuna kitu kwa hivyo hakuna New Testament hapa, hakuna kitu kipya. Alafu ukasema ya kwamba kuna kitu umesema hapo. Umesemaje? Umesahau hata ile kuna kitu bado umeongeza pale. So kwa hivyo dhambi ya mtu ukasema wazee walikuwa wanatoa kafara zamani. Lakini saa hii hakuna mambo ya kutoa kafara. Saa hii wewe ni kuomba tu, mambo inakuishia hapo. Lazima utubu. Kuwa na dhambi ni mtu ni kutubu anatubu. Unatubu kwa Mungu ama unatubu kwa manabii? Wewe tubu upeleka dhambi yako kwa nabii. Ndio naona sisi Waislamu tuko tofauti, maombi yetu na nyinyi ni tofauti kabisa. Sisi Waislamu tunaomba, mimi nikikosea naomba Mungu direct. Sisi tunaendaga direct. Hatupitii kwa Muhammad ati ndio apeleke dhambi zetu. Tunaomba, tumefundishwa kama ni kuomba, tunaomba direct. Unaona sasa?
Umeelewa hiyo?
Hiyo nimeelewa.
Swali lako limekuwa sawa hiyo? Una ingine?
Eh, niko na ingine.
Haya, wengine haya tuendelee ndio nipashe wengine pia.
Hii swali ya mwisho yangu ni kuuliza. Unaona tuseme sasa kama sisi wa Kristo tunaweza kusema unaona tuseme watu wa kitambo venye
Watu wa kitambo eh?
Sasa kusema kama ancestors wenye walikufa. Sasa tunaweza sema tunapitia kuomba watuitishie kwa Mungu direct, but kwa Waislamu nasikianga ati lazima uombe sasa huyo sijui Muhammad mwenye mnasema.
Sisi kwanza kitu ya kwanza sio Uislamu hatuombi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo ni nabii wa Mungu tu, na wacha nikuambie kitu moja na hiyo ubebe ukienda naye. Muislamu akiomba nabii yeyote, kwa mfano Muislamu aombe Muhammad, amuombe Yesu, amuombe Ibrahimu, amuombe Musa, anaenda motoni. Hata we kama Mkristo wewe ukimuomba Yesu, umuombe Musa, umuombe Ibrahimu, unaenda motoni. Hiyo hakuna story nyingine, kwa sababu anayefaa kuombwa ni mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa nyinyi mumeacha kumuomba Mungu mkamuomba Yesu. Hapo ndio kuna shida. Mumeacha Mungu mkamuomba Yesu. Sasa ongea tu.
But si alisema huyu Mungu alituma mwanae. Sasa akasema huyu ndio mwanangu wa kipekee nimewatumia akuje kwa ajili zenu.
Hapana, sio nyinyi mlitumiwa. Ni Waisraeli walitumiwa.
But tuseme Waisraeli kwani si wametokana, tuseme Waisraeli sasa si ni wale sons of Jacob
Wewe kumbe unaelewa. Ni sana unajua 10 na wangapi?
Wawili.
Alitumwa kwa watoto kwa kabila 12. Hakutumwa kwa kabila ingine. Hao wengine wote wako duniani kujiingiza, wamejiingiza. Tena mlango ya nyuma. 15:24 Mathayo. Ama tuanzie Luka 19:10. Tuanzie pale Luka ndio naona iko mzuri zaidi. 19:10 Mathayo. Luka. Naomba usikize kitabu vizuri kijana. Ndio ukienda usisahau. Mimi najua wewe ni mtu wa shule. Mimi najua akili yako iko sharp. Sitaki niongee kitu ambaye hakina ushahidi. Najua sisi kawaida yetu hatuongee kitu ambaye haina ushahidi. Mpaka tuwe na ushahidi. 19:10.
Inasema kwa mwana wa Adam,
Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hicho kilichokuwa kimepotea ni gani? Mathayo 15:24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, Unasikia? Kile alikuwa anakuja kutafuta na kuokoa kilichopotea ni kondoo waliopotea wa nyumba gani? Na Israeli kabila 10 na ngapi?
12.
Kumbe unaelewa. Watoto wa Yakobo. Kwa hivyo wewe tafuta mtume wako na mapema. Sababu yeye na Yesu wako tofauti. Muhammad na Yesu wako tofauti. Sikia mambo ya Muhammad kidogo kabla hujaondoka. Hawana tofauti, ni manabii. Lakini kila mtu ametumwa mahali pake. Kila mtu ni utume pahali wametumwa. Soma 25:51.
25:51 mwalimu wangu.
Inasemaje? Umeshaiona Korani wewe? Oh, kumbe unaionaga. Ndio hii Korani hii. Najua mnadanganyago huko huko huko, mnaambiwa kwa usishike Korani, oh usifanye nini. Hii ni urongo tu na propaganda mingi ambayo haina miguu. Hata usishike, usijui utafanya nini, urongo tu. Yaani ukifuata propaganda huko nje. Hey. Na ndio naona watu siku hizi wanaingia Uislamu sana. Watu wengi wanaingia katika Uislamu kwa sababu walidanganywa, wakadanganyika, wakajirudi wakaangalia hii ni urongo. Mimi kabla sijasilimu nilikuwa naambiwa ati nikitaka kusilimu ati lazima nitoe nguo zote niende niiname pale nipigwe mawe 6 ndio niwe Muislamu. Nilikuwa tunadanganywa. Sasa mpaka wewe mwenyewe yani unatishiwa kwanza, unatishiwa kwanza. Yaani ndio sasa hata usikue. So kuna propaganda nyingi sana ziko huko nje. Soma mwalimu wangu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nasemaje?
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote,
Lakini Yani Muhammad ni nabii wa watu wote duniani na ndio nabii wa mwisho. Na ukitaka kujua ni kweli ni nabii wa mwisho, tangu akuje na aondoke, na Korani inasema ni nabii wa mwisho duniani. Yaani hakuna nabii mwingine ameshakuja na hakuna nabii mwingine atakuja mpaka tumngojee Nabii Isa atakaporudi. Hakuna mwingine nabii.
na hata kuja kama nabii.
Hakuji kama nabii, anakuja kama kiongozi. Haya, umetosheka na maswali yako? Haya, basi kaa hapa. Haya, kaa kando usikize sikize, tuchukue ingine. Haya, kaa kando usikize. Haya, nani mwingine huyo? Kuna swali? Ah, kwa yule ndio alikuja mapema. Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Sijui unaitwaje kaka?
Godfrey.
Godfrey. Karibu sana Godfrey. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo ama huna dini?
Mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah.
Okay. Swali gani ambayo ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo? Tuone kama tutaweza kujibu. Ikitushinda tuna masheka kwa msikiti tutawauliza pia.
Before nianze, nilikuwa nataka tu kuelewa, si swali, aje ni kuelewa. Yes, siku moja tunaweza maybe nafanyanga tunakuwa na uoga wa kuingia Uislamu.
Uliza tu, yani ukiwa hapa ndio umefika sasa penyewe. Swali yoyote unahusiana na Uislamu ama unaona kuna shida ama mtu akiingia Uislamu atakuwa hivi itakuwa hivi, wewe uliza tu na usiwe na wasiwasi. Na kama kuna makosa tunafanyaga unatuambia, tunairekebishia hapa hapa hapa. Naam.
Kwanza nilikuwa nataka kuuliza kuna any relationship between Muhammad na Yesu?
Kuna relation, anauliza kama kuna relationship between Muhammad na Yesu. Iko relationship kwa sababu wote ni manabii wa Mungu na wote wametumwa kwa Mungu. Yesu alipewa Injili, Muhammad alipewa Korani. Kwa hivyo relationship yao iko, ni manabii wa Mungu, wote wametoka kwa Mungu.
Swali ya pili, juu si Wakristo tukifuatilia historia ya Yesu ama venye alikuwa anasaliwa hivyo hivyo, hiyo wakati Muslim ilikuwa?
Uislamu haujakuja na Muhammad. Uislamu haukuja na Muhammad. Najua watu wanadanganywa sana. Hata katika vitabu za shule wale wanaandika vitabu, kuna watu wameandika vitabu sio Waislamu, wameandika history about history ya Uislamu. Anaandika katika shule watoto walikuwa wanasoma ati Muhammad was born in 570 AD and he was the first Muslim and the second Muslim was his wife Khadija binti Khuwailid. Hii yote ni urongo na propaganda. Ni urongo kabisa, kwa sababu Uislamu ulianza lini kwa mujibu wa Korani? Kwa sababu Muislamu wa kwanza sisi Waislamu tunajua ni Adam, ndio alikuwa Muislamu wa kwanza duniani. Korani 10:19, sikia maneno.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Na tunaongea kuhusu wakati wa Nabii Adam. Korani inaeleza kuhusiana na wakati wa Adam alikuwa hapa duniani. Endelea.
ila kundi moja,
Ila kundi moja tu.
wote wanafuata dini ya haki.
Kumbe watu wakati wa Adam walikuwa ni kundi moja, walikuwa ni one generation na walikuwa wanafuata dini ya haki. Hiyo dini ya haki walikuwa wanafuata ni dini gani? Korani 3:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia? Watu wakati ya Adam walikuwa na umma moja, one generation, na walikuwa wanafuata dini ya haki, na hiyo dini ya haki ni Uislamu. Tunaambiwa dini ya haki hiyo walikuwa wanafuata ni Uislamu. Korani 30:30, nimalizie na hiyo.
30:30 Al-Karim.
Naam.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake.
Anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ndio. Endelea. Naam.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Unaambia Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawana habari. Unaelewa hapa hapa?
Swali ya pili, ya tatu.
Sisi kibibilia tuko na tunawekea watoto wetu majina kama Moses. Na Uislamu hizi majina za Salim ni kina nani kwa Qurani ama kwa Kiislamu?
Majina iko na meaning mingi sana. Kama mimi naitwa Hassan. Hassan ni kitu kizuri. Salim. Mja?
Salim amani.
Unaona, sikia?
Mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Yani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tu majina tunapatia na tunapenda pia kupea watu majina ya nabii, ya manabii. Unaona kwa Muislamu kama Isa, Isa ni Yesu. Yeye mnamuitaka Yesu. Waislamu wamejaa wengi sana wanaitwa Isa. Kuna Waislamu wanaitwa Muhammad wengi. Kuna watu wanaitwa Yusuf wengi, Ibrahimu, Daudi, Suleiman, Daudi, Zakaria, Isaka, Yakub.
Daudi, Zakaria, Isaka, Yakob,
Wale ni katika Uislamu hiyo vitu zimejaa. Lakini kwenyu majina ingine ni mazito sana.
Mariam.
Ukiangalia kwa dictionary hata unaogopa.
Acha niulize hizi mbili niende. Ninayokobeshanga.
Okay, sawa.
Kwa nini nyi mtu akikufa mwezi zika na sanduku? Alafu ya pili, mtu akikufa mi huwa nasikia hiyo sijai witness ati mnatoa matumbo ndio msike.
Unasikia swali lake ni swali nyeti sana. Anasema nyinyi Waislamu mtu wenyu akikufa hamziki na sanduku kwa nini? Alafu ya pili tunasikiaga nyinyi Waislamu ati mtu akikufa ati mnamtoa matumbo. Ndio umesikia hivyo? Sasa unaona hizo propaganda sasa. Hiyo tunasemaga. Sasa nisikize sasa vizuri. Kwa nini sisi Waislamu mtu akikufa hatusiki na sanduku? Kitu ya kwanza, maiti akikufa, kitu ya kwanza anafaa huo maiti, kitu ya kwanza achukuliwe, kwanza awekwe katika kitambaa ambaye ni sanda, alafu apelekwe pahali aoshwe. Baada ya kuoshwa abebwe, aende akazikwe. Hatukarishi maiti sisi, unless mtu aligongwa na gari akapelekwa kwa mochari. Sasa hapo kuna procedure ya serikali, si ndio? Ama mtu ameuawa, kuna procedure ya serikali. Ama kama watu wao wako mbali na wanasema msimzike mpaka tutangojea. Hata kama watu wao sio Waislamu na ni watu wao, ni familia yake, ni damu yake, aseme huyo jana yetu msimzike, wacheni sisi tukuje mumzike tukiwa pamoja. Sisi tunaona. Na ukisema kama ukuwa Muislamu na uko hai na unasema unataka kuzikwa kwenyu ukikufa, unaandika kawili. Kuwa Muislamu unasema mimi nikikufa nipelekeni kwetu Kisumu, nikikufa nipelekeni kwetu Naivasha, kama mimi ni mtu wa Naivasha, nikikufa nipelekeni kwetu Mombasa. Utapelekwa mpaka nyumbani kwenyu, lakini wakifika pale watakuzika na mazishi ya Kiislamu. Sasa kwa nini tunazika na sanda? Hatusiki na sanduku? Kwa sababu hakuna nabii yeyote alizikwa na sanduku.
Hata sisi Yesu alizikwa na sanda, lakini
Kumbe unajua Yesu alizikwa na sanda kwa mujibu wenyu.
yeah.
Sasa sanda ni kitambaa kidogo tu, kitambaa kinatoka shilingi 800. 800 peke yake. Na ile marashi marashi kidogo kidogo na nini, Kwa sababu mwili wa binadamu ukikaa, kwa mfano mtu akikufa saa hii, baada ya masaa kidogo mwili inaanza kuoza. Na Mwenyezi Mungu kuna wadudu anakuwa ameweka katika mwili wa binadamu. Sisi zote tuna hizo wadudu, lakini huwezi kuiona kwa sababu uko hai. Hawa wadudu wamelala, Mungu amewalalisha katika mwili yako. Ukikufa tu saa hii wanaanza kukula hapo kwa hapo. Unajua hivyo? Ndio nasikia, ndio unaona hata ukiingia kule inakuliwa huko kwa mchanga, baada ya masiku miaka kadhaa unakuta sasa ni mfupa tu, hakuna kitu. Ndio Mwenyezi Mungu ameumba hivyo. Sasa kwa nini tunazika na sanda? Hata nyinyi ndio mmeacha kuzika na sanda, mnazika na sanduku. Sanduku na kupeleka tena watu mochari kwa friji. Maiti hafai kupelekwa kwa friji. Ni watu wamejiwekea mambo ya friji. Ilianzaga katika nchi ya Misri. Ikatoka hapo ikaenda kwa wazungu, ikarudi tena ikakuja huku kwetu Afrika. Hebu tuone kwa Biblia watu wakikufa wanafanywa namna gani? 21 22 Kumbukumbu la Taurati.
21 22.
Naam.
Kumbukumbu la Taurati nasema mwalimu wangu.
Ehe.
Akiwa mtu ametenda dhambi pasipo kufa, akauawa, nao akamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. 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 Unaona hata mtu akiuawa alikuwa anazikwa siku hiyo hiyo hiyo, sawa?
Hiyo hiyo.
5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akafanyaje?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Aha. Unasikia vile Biblia inasema vijana wakaondoka. Sisi wakati tunazika hatuziki na pamoja na wanawake. Wanawake hawaziki maiti, wanaume ndio wanazika maiti, sababu wanawake Mungu anawajua, wana makelele mengi na fujo nyingi katika mazishi. Wengine anapiga nduru huko, wengine ameanguka huko, wengine wako huko. Ndio naona katika mazishi ya Kiislamu huwezi pata wanawake wanawake wanaenda kuzika. Wanawake wanakaa kule kando kule, wanaume ndio wanazika.
Vijana ndio huwa wanabeba jeneza kwa sababu ya haraka haraka,
Vijana ndio wanabeba ile jeneza wanapeleka maiti katika kaburini. Unaona sasa? Kwa hivyo vijana, na hata Biblia inakwambia vijana wakamchukua wakamweka katika sanda. Sanda ama sanduku?
Sanda.
Sanduku iko? Hakuna. Wakaenda wakafanyaje? Na kabla hajaenda kumzika, mtu huwa anaoshwa. Lakini sisi ndio tunajiosheaga maiti. Eh? Lakini nyinyi mnapea mtu wa mochari. Si ndio hivyo mnafanyaga?
Sasa mnaosha tu kawaida ama ile
Kuosha tunaosha tena vizuri sana. Eh? Tunaosha vizuri sana, maji safi, maji warm kidogo, tunaosha vizuri na sabuni na nini na nini, anaosha ule maiti vizuri. Anakuwa safi.
sio kukamuliwa matumbo.
Hakuna mambo ya kukamua matumbo. Sasa unakamua ukakule ama ufanye nini? Yaki ya watu huko nje wana maneno mengi. Hii yote unaambiwa ni matumbo inakamuliwa, ndio usiingie katika Uislamu na usijue ukweli. Yaani uonyeshe Uislamu ni dini mbaya sana, ati mtu akikufa anakamuliwa matumbo. Mimi sijaiona Muislamu akikamuliwa matumbo. Mimi tangu niingie Uislamu, sasa niko na miaka 30. Sijaiona mtu anakamuliwa matumbo. Hiyo yote ni poronjo na propaganda. Tunaosha tu vizuri kabisa. Wewe unaonaje wewe umepeleka mama yako mochari? Mama yako mzazi amekufa kwa mfano, ama mama yangu, ama mama ya mwingine. Umepeleka mochari hapa. Alafu ukimpeleka mochari, anakuja kuoshwa na vijana vidogo wale wameingia juzi.
Amevuliwa nguo.
Anavuliwa nguo yake yote. Hiyo ni heshima kweli? Mnafanyiaga wazazi wenyu? Sisi Waislamu huwezi kuona wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao na wanavalishwa nguo na wanawake wenzao. Na wanaume wanavalishwa nguo na wanaume wenzao. Ndio naona sisi tunaheshimu sana maiti.
Kitu ambacho tutakachokifanya,
Nyinyi hamheshimu, mnaachia mtu wa mochari. Mnaachia mtu wa mochari afanye vile anataka. Sisi hatufanyagi namna hiyo. Mtu akikufa kama ni mwanaume anaoshwa na wanaume, kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake wenzao.
mkimzika mnaamini anaenda mbinguni ama?
Sasa kabla tujakuja mama kwa kama ataenda mbinguni ama ataenda wapi, hebu tukuja mambo ya kuosha. Nyinyi hamuoshagi. Wewe unashaosha ndugu yako.
unamuogopa sana.
Unaona sasa unaogopa ndugu yako. Unamuogopea nini? Unapatia mtu mwingine aoshe. Mnafaa mumuoshe nyinyi wenyewe. Ninaona watu wa zamani wakati wa manabii, watu ndio walikuwa wanaoshaka watu yao, hawakuwa wanapeleka mochari, hawakuwa hata na mochari. Eh? Watu wa mtu alikufa anaoshwa na wanaume wale wako hapo, wanamuosha. Unaona? 9:36, sikia.
Inasema mwalimu wangu, na mwanafunzi mmoja alikuwa huko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Ndio. Ndio. Aha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Aha. Aha.
Ikawa siku ile akaugua akafa.
Akafanyaje? Aha.
Hata walipokwisha kumuosha
Hata walipokusha kwisha kumuosha.
wakamweka orofani.
Unaona sasa? Unasikia?
Yeah.
Kwa hivyo ukioshwa unachukuliwa unawekwa kwa jeneza. Ukisoma katika kisa cha Lazaro na Yesu akimvua Lazaro, waliguza ile jeneza. Jeneza ni ile ya kubebea, ile unaonaga Waislamu wamebeba tunakimbia naye. Hiyo ndio jeneza. Unabeba na hiyo jeneza unapeleka kaburini. Unapeleka kaburini, mnazika mtu. Lakini sasa nyinyi mnazika mtu, mnazika mtu sanduku.
Suti mpya, kiatu mpya, tai mpya, simu mpya, chaja, alafu nanunulia airtime ya 100 atakaongee na Mungu huko mbele.
Chaja.
Hiyo mambo gani hii? Hii ni balaa bwana. Mtu akishaondoka duniani zika na kitaba. Unaona vile mnafanyiwa punishment na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni punishment mnapeagwa kwa sababu vile Biblia imesema mzike mtu, amuziki mtu hivyo. Sasa nyinyi kwa sababu mmejiwekea gharama, sasa Mungu anazidishia hiyo gharama, ndio naona mnatumia 100,000, 200,000, sanduku 50,000. Muislamu, mazishi ya Muislamu kama mimi nikikufa, bili yangu hata imalizi shilingi 4,000. 4,000 na tena inatolewa bure, na ukienda msikitini zinapeanwa bure, kitambaa ile ya kufunga mtu. Kuoshwa unaoshwa bure. Kaburi ndio tunasaidia wale vijana wanachimba kule kaburini, tunawapatia kitu kidogo. Lakini yenyu, hey, kwanza mtachanga mwezi mzima. Ama sio hivyo?
Kweli.
Tena ile mchango wenyu mnachangaga, kuna watu ambao wafedhuli sana. Anakuja pale anajua sasa pale kumekufa mtu. Sasa hii mwezi mzima sinunui chakula.
Anachanga 50, anakula.
Anakuja anachanga 50, anakula chakula ya 200. Hata amekuja mchango. Wahuni hawa. Hata ile kusaidia maiti, unajua pahali mtu amekufiwa, nyinyi ndio mnafaa kuleta chakula. Hamfai kuja kula chakula ya huyo mama. Hiyo boma. Nyinyi mnaleta chakula kwa sababu huyu amefiwa. Na anataka msaada. Sasa unaona ile pesa yote mmechanga, mkijaribu kutoa expenses hata hiyo somesha watoto kwa sababu mmenunua sanduku 100,000, sijui nini, sijui nini. Waislamu sisi hatufanyagi namna hiyo. Unaona sasa?
Kwa hivyo kama kuna pesa ambazo zitachangwa, kama ni mwanaume amekufa, si alikuwa na mke, si ana watoto, anaachiwa huyu mke wake anasomesha watoto, kwa sababu sasa hivi hana uwezo wa kujiendeleza, alikuwa anamtegemea mmewe.
Unaona sasa maneno vile iko.
Hiyo inakuwa hivi, gharama zinakuwa nyepesi.
Umetosheka hapo?
Nimetosheka.
Una swali lingine? Haya, ana swali lingine. Haya. Haya, wacha sikize. Haya, mwingine nani?
Karibu sana bro.
Ule haya, njoo. Njoo mjomba. Naam, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe unaitwaje baba?
Mimi ananitanga kama
Kamau. Oh, Kama. Najua ni ile shengi yetu ya mtaani.
Ile.
Kama.
Swali yangu ya kwanza.
Haya.
Swali yangu ya kwanza, kwa nini mnatumia Bible? Nyinyi ni Waislamu, si ndio?
Naam.
Kwa nini mnatumia Bible?
Oh, kwa nini tunatumia Bible? Asante sana. Kwani Bible ni ya watu gani?
Si mnasema ni ya Wakristo?
Ah, mimi sijasema.
Sawa.
Nimesema Bible ni ya watu gani? Wewe hebu nieleze kwa sababu wewe ndio Mkristo.
Bible ni maandiko iliandikiwa watu wanafuata neno ya Yesu.
Wapi hiyo andiko gani hiyo?
Kwanza kabla nikujibu, unaamini Bible ama?
Ngoja kidogo. Umeniuliza hivi. Kwanza tumalize swali moja tuende kwa ingine.
Sawa.
Umeniuliza kwa nini mimi nasoma Biblia? Kwanza nasoma Biblia kwa sababu ngoja kidogo, taratibu, taratibu, taratibu.
Unayamini.
Nikisoma hii, watu wengi tukija tukiwasomea Korani wanakataa. Wanasema hapana, mimi sitaki Korani. Mimi sitaki, usinitolee kwa Korani.
Wewe kwanza unaiamini hiyo Qur'an?
Mimi
Mimi naamini vitabu mbili. Naamini Quran, naamini Bible.
Unaifuata?
Haya, tunakuja huko.
Lakini situmiangi, sipendi vile watu wanabadilisha mafundisho.
Haya, 2 2 4, Wakolosai wa kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni swali nakujibu. Sina kujibu swali.
Kabla unijibu, unaamini Bible? Na mimi nikikuonyesha verses unaamini?
Sasa swali tumalize moja swali.
Siwezi tumia kitabu amini.
Kuna maneno naamini katika Biblia na nyingine siamini.
Oh, kwa hivyo unachagua Bible.
Nakwambia kuna maneno naamini na nyingine siamini.
Kama
Ungeniuliza ni maneno gani unaamini na ni maneno gani uamini.
Wakristo wako hapa, mnaamini Bible?
Sasa wewe unaongea na wale, ngoja kidogo. Ngoja, umekuja kubishana, umekuja kubishana.
Huyu.
Ngoja basi twende taratibu.
Sikubishana.
Twende taratibu.
Sawa.
Sio kwa sababu umeniuliza swali. Wacha nikujibu swali kulingana na vile umenieleza. Umeniuliza swali. Umekuja umeniuliza kwa nini nyinyi mnasoma Biblia.
Na ni nyinyi Waislamu na kitabu yenu ni Quran.
Nikakueleza hivi. Sasa si ungoje ujibiwe, unaongea na mimi naongea, hatuwezi elewana.
Sawa, iko sawa.
Ha, ngoja sasa. Ngoja sasa nikujibu polepole na utulie. Na mimi nitakupatia taifa uongee. Nimesema hivi. Sisi hii hatusomagi sana. Hata mara mingi watu wengine wanakuja, sisi huwajibu na hii Korani tu. Lakini mara mingi Wakristo wengi wakija hapa wanasema hatutaki usomee sisi nini? Korani. Tunataka nini?
Tunataka tusomee nini?
Mkristo ndiye anakuomba mwenyewe.
Wengi wanasema hatutaki kusomewa Korani, wewe soma kwa Bible. Hiyo kitu nataka kunijibu, nijibu kwa Bible.
Bible.
Na Bible nayo inasemaje? 2:4 Wakolosai.
Kabla unisomee kwanza nataka.
Kwa ufupi, hii tunakuja nayo kwa sababu ya Wakristo.
Sasa wewe utakujibuaje?
Hii tunakuja nayo kwa sababu ya Wakristo.
Kwa hivyo
Wasubiri kwanza. Waislamu wengi, Waislamu tunatumia Qur'ani. Lakini ni vigumu sana Mkristo kumsomea Qur'ani akaiamini. Lakini atakwambia kwamba nisomee Biblia. Sasa hii kuja nayo, tunakuja nayo kwa sababu ya mtu kama wewe ambaye utaniambia utasema hivyo.
Kwa hivyo ni ngumu kuconvince Mkristo umuingize kwa Islamu bila kutumia Bible.
Ai, ndugu yangu, wewe unaelewa?
Elewaje?
Sijui kama unaelewa.
Wakristo walioko ndio wanaodai wanataka kusomewa Biblia.
Ngoja kidogo.
Sasa mimi ni zote.
Wewe kitabu yako ni gani? Zote.
Zote aje.
Okay, unaamini? Hii unaiamini hii yako kwanza. Kwanza hii unaiamini kabisa.
Kabisa.
Ikisema kitu utakubali?
Na wewe ukisema kitu utakubali?
Nitakubali.
Utakubali. Sawa.
Kama ni ya haki.
Sawa.
Kama ni ya haki.
Sasa umeshika kitabu ya uongo na unafundisha watu eti
Sasa wewe ngoja kidogo. Sasa jameni, nakuuliza hivi.
Uliza swali lako.
Uliza swali, hebu uliza swali lako kama hujakuja na swali, tuchukue swali lingine.
Sababu wewe umekuja kulalamika. Swali umekuja kuuliza.
Swali yangu ni Bible kuna vitu inasema mkakataa, si ndio?
Swali lako lipi?
Swali lako ni gani? Mpaka sasa hujauliza swali.
Swali yangu ni munaamini Bible?
Kuna mambo naamini pale na kuna mambo mengine siamini.
Basi kwa nini unatumia Bible kiconvince wa Kristo wakuje kwa nini?
Mimi sijatumia Bible convince wa Kristo.
Tutumie Qur'an wa convince.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Swali lako lipi?
Swali lako ni gani? Hujauliza swali.
Swali yangu kama unaamini kama
Watu wao ndio wanangojea swali lako.
swali yangu ni hii, tutaongea na najibu maswali yote anataka, si ndio?
Watu wanasubiri maswali, uulize swali.
Mimi najibu maswali yote anataka kwa Bible, hata vitu hawaelewi na waelezea, lakini aniambie kama naamini vitabu.
Weka iko Korani kando kwanza. Tubaki na hii yake hii. Tubaki na hiyo.
Sawa, sawa, haina shida.
Chukua Bible, chukua hii Bible. Hii Bible unaiamini wewe?
Mimi naiamini.
Ikisema kitu utakubali?
Ikisema kitu takubali, sikatai.
Na ukikataa? Ukatai, eh?
Si niko na
Haya. Haya, msomaji chukua Biblia 4:10 Mathayo.
lakini na wewe utakubali nikikusomea?
Ikiwa ni ya haki nitakubali.
Haki hii Bible kuna uongo.
Ngoja kidogo. Ungeniuliza hivi.
Huwezi nisomea kitabu ya uongo. Wewe
Mimi nani amesema ni ya uongo? Watu washahidi wako hapa. Mimi nimesema.
Na mimi nimuulize swali.
Nimesema ni ya uongo.
Nikimwambia atakubali.
Nani amesema? Mimi nimeongea nimesema.
Sawa. Lakini mimi nikimsomea siseme ni uongo.
Jamani,
Haya, sawa.
Sawa.
Haya, sikiza kwanza 4:10 Mathayo.
uliza swali lako. Ndipo Yesu
Ama 22:9 kitabu cha Ufunuo.
Nisomee hapo kwa Yesu. Nataka kwanza hapo kwa wewe ndio muamini.
Ngoja siko. Kwani Ufunuo si ni ya Yesu?
Wewe sasa ndio nataka tuongelee.
Ngoja, kwani Ufunuo si ni ya Yesu? Ufunuo ni ya Yesu alipewa Yohana.
Sawa. Bora tu niambie Yesu. Ndio nataka kusikia.
Haya, soma.
22:9. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Nawe akaniambia. Aha.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki,
Aha. Hebu nunua juu hiyo kitabu. Endelea, maliza.
msujudie Mungu.
Unaambiwa mtu yoyote anashika maneno ya kitabu hiki afanyaje?
Sisi ni wewe unaniambia?
Sio mimi nakwambia, maandiko ni inasema.
Mi shida ni
Ngoja narudia, wewe narudia tena, narudia tena. Nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu. Narudia tena. Rudia tena jameni. Rudia.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Aha.
msujudie Mungu.
Mimi nashikana maneno ya kitabu hiki na mimi namsujudia Mungu. Je, wewe unasujudia Mungu?
Ni kweli.
Unasujudu? Hebu sujudu.
Si wewe, ndakuwa ni wewe nimesujudu.
Unasujuduje sasa?
Unasujudu aje?
Sasa ni nyinyi naonyesha, mimi niko na niko
Wacha nichukue swali lingine. Naomba swali lingine. Naomba swali lingine. Unajua hakuna haja. Mtu mwingine ako na swali aje.
Lakini ya mwisho tu, ya mwisho nikuulize swali kwa Bible.
Mjomba, umenishinda.
Nataka nimekushinda, nataka kukuuliza swali kwa Bible.
Umenishinda.
Mimi nataka, haina shida.
Usiniulize. Usiniulize kwa sababu hata ile nakuuliza unijibu bado unakataa.
Kama unaniambia ni haiwezi.
Ni kama sawa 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 sawa. Sawa sawa. Kama huwezi wacha tu. Wacha.
Lakini wasiwadanganye.
Sawa. Sawa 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 sawa.
Wewe umekuja kulalamika.
Kama amini Bible sio.
Haya.
Haya. Nani mwingine yako? Haya.
Ni watu wazima kuna
Hawa si watoto. Hawa si watoto wanaelewa. Ona. Nani? Hatukuja kelele, hatukuja kelele.
Pastor.
Yes.
Unajua, tuendelee. Unajua ukiona mtu, unajua sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna mwanadamu mpole, kuna mwanadamu ambaye anakuja hapa. Hapa kuna kuja watu aina tatu. Kuna kuja mtu ambaye anakuja hapa nani? Hebu simamisha hapo. Wewe nani? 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 Fanya haya.
Zingatia
Naam, okay.
Okay.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Sam.
Eh?
Samuel.
Samuel.
Yes.
Okay. Samuel, swali lako ni gani?
Mimi kwanza ni Mkristo. Nashukuru Mungu na mimi nimekuja kuuliza swali kidogo sana.
Naam, naam.
Nataka kujua kama Yesu alikuwa Muislamu.
Okay.
Yeah.
Kwa mujibu wetu Waislamu tunaamini Yesu alikuwa Muislamu. Hivyo ndivyo tunaamini, hata sio Yesu peke yake, na yani manabii wote walikuwa Waislamu. Ushahidi Korani 42 13.
42:13.
42:13.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomhusia Nuhu.
Muhammad anaambiwa tumekupa sheria ya dini ile aliyopewa Nuhu
na tuliokufunulia wewe,
na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad,
na tuliohusia Ibrahimu,
na hiyo dini ndio tulipea Ibrahimu na hiyo dini ndio ilikuwa dini ya Musa na Isa ambaye ni Yesu.
na Musa, na Isa,
Unaona sasa? Hivyo ndivyo tumefundishwa katika Uislamu.
Oh, kwa mujibu wa Qur'ani inatuambia Yesu alikuwa Muislamu, si ndio?
Naam.
Lakini tunajua kwamba Yesu alikuwa akiishi kabla ya Mtume Muhammad, si ndio?
Hata Musa alikuwa kabla.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Wacha kwanza tudili na Yesu peke yake kwanza, sawa?
Sawa, sawa.
Na tukisoma Qur'ani kwa mfano katika kitabu cha Qur'ani sura ya 100, 112 from verse 3 and 4.
Yes.
Yes.
Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Basi huyo ni Allah. Sawa. Huyo ni Allah.
Naam.
Allah hajazaliwa wala
Wala hakuumbwa.
Yes, hana mtoto.
Yeye ndio Yeye ndio anaumba.
Yes. Sasa swali langu linapokuja ni maisha ya Yesu hatuyasomi katika Qur'ani, si ndio? Yesu alipatiwa kitabu kinaitwa Injili, si ndio? Na maisha yake yote tunayasoma katika kitabu cha Injili. Sasa nilikuwa nataka wewe unihakikishie kwamba ama unionyeshe katika kitabu kile ambacho Yesu alikuja nacho, Yesu alikuwa Muislamu.
Kwani si nimekusomea Qur'ani? Unataka nikusomee nini?
Qur'ani ilikuja baada ya Yesu Kristo. Sawa? Na Yesu alikuwa na kitabu chake ambacho tunakisoma. Kila nabii alipatiwa kitabu chake.
Muhammad ni nabii. Na nabii anafunuliwa na Mungu. Kwa hivyo Muhammad anafunuliwa, naambiwa Nabii Isa alikuwa na kitabu kinaitwa Injili.
Hiyo ni
Moja, ngoja kidogo. 1:121. Msomaji wangu. Mbili.
Na pia habari za Yesu kama ziko kwenye Injili, tuletee Injili. Tuletee kitabu cha Injili.
Sawa sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Wale katika ahli kitabu,
Wale katika watu wa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Torati, Kwa hivyo na Muhammad ni kufunuliwa na funuliwa na Mwenyezi Mungu. Wale watu walikuwa kabla yake, kuna wale wa kaumu ya Musa walipewa Torati, kaumu ya Daudi walipewa Zaburi, na kaumu ya Isa ambaye ni Yesu wakapewa Injili.
Yes.
Kwa hivyo anafunuliwa, mtume anaambiwa, anafunuliwa, anaelezwa kulikuwa na kitabu kilikuwa kinaitwa Torati, na kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Zaburi, na kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Injili. Naam.
Yes, so anafunuliwa kuna kitabu ambacho kinaitwa Injili.
Yes.
Ndio wewe nilikuwa nakuuliza ndugu yangu, katika kile kitabu ambacho kinaitwa Injili, unionyeshe Yesu alikuwa ni Muislamu.
Sasa hiyo kitabu ya Injili labda tuletee, tuione hiyo Injili, kwa sababu sisi hatuna hiyo Injili. Sisi hatuna Injili. Hata Muhammad anaambiwa kulikuwa na kitabu kinaitwa kitu fulani.
Haikuwa inaitwa kitu fulani. Sasa wewe labda una hiyo injili, sijui kama uko naye ama hauna.
Oh, kwa hivyo unajaribu kusema Mimi niko nayo.
Wewe unaye hiyo injili? Uko naye. Hebu tuonyeshe hiyo injili ya Yesu.
Injili ndio hiyo Matthew, Mark, Luke and John.
Matthew hiyo ni injili kama alivyoandika Matthew. Injili hiyo si ya Yesu.
Okay, unasema hiyo
Ngoja kidogo, tile, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwa sababu ukisema mambo ya injili, injili ziko nyingi. Injili ziko nyingi katika Biblia, hata si moja. Injili ziko injili kama 7 katika Biblia. Ama hakuna?
Injili, okay, wacha tuende polepole ndio tuelewane hapa.
Ndio mimi nakwambia injili, mimi nataka uniambie, unitolee injili ya Yesu, si injili.
Sawa.
Ngoja nimalize, utaongea tu. Si injili kama alivyoandika Mathayo ama injili kama alivyoandika Luka.
Injili ya Yesu.
Injili ya Yesu iko wapi?
Okay. Mimi mwenyewe nimekwambia ndugu yangu, sawa, injili ambayo ni ya Yesu ndio hivi vitabu Matthew, Mark, Luke and John. Hivyo ndio vitabu ambavyo najua ni vya injili. Kama wewe unakataa, hivyo sio injili. Sasa jukumu lako ni kuniletea ile injili ambayo unasema sio hiyo. Kwa hivyo unafaa wewe unionyeshe mimi injili ambayo sio Matthew, Mark, Luke na John. Kwa sababu mimi nakwambia Matthew, Mark and Luke and John, hiyo ndio injili. Wewe unakataa. Kwa hivyo wewe ndio unionyeshe injili ambayo sio Matthew, Mark, Luke and John.
Ngoja kidogo. Taratibu. Kwa hivyo unaamini hizo vitabu nne ndio injili ya Yesu?
Yes.
Marko 12.
Kwanza mbona tunafungua kinini kwanza?
Taratibu. Sasa tena nakataa.
Mimi nimesema naamini. Wewe ndio unionyeshe.
Sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sio wewe umesema umeamini. Sasa kama unaamini, siwache tukague tuangalie 12:26 kitabu cha Marko. Si unasema ni unaamini ndio injili.
Umesema Marko ni injili.
Haya.
Sasa unakataa nini?
Haya. Wewe umesema Marko ni injili, wapi sikie sasa maneno.
12:26 mwalimu wangu.
Haya, katika injili hiyo unasema ya Marko, sikia maneno.
Na kwa habari ya wafu
Katika habari ya wafu wanafanyaje?
ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa
Hamkusoma katika kitabu cha Musa?
sura ya kijiti?
Yesu anasema katika habari ya wafu kufufuliwa inapatikana katika kitabu cha Musa sura ya nini?
Ya kijiti.
Hebu tuonyeshe iko wapi?
Kwanza kabla nikuonyeshe hii, sawa, hii sura ya kijiti. Tafadhali
Tumalize moja, tumalize. Maliza hii kwanza. Usirudi nyuma.
ngoja
Hata jana niliona vile ulikuwa unaenda jana. Sasa hii tunauliza hivi.
kidogo. Twende pole pole. Nimekuuliza swali, unanijibu na swali.
Si ungoje. Ngoja.
Kwanza unijibu. Wewe umesema hii injili yangu.
Umeulizwa swali ndio ujibu swali.
Mimi nimemuuliza swali.
Jibu swali kwanza. Mimi yako nilikujibu.
Aje.
Nilikujibu. Wewe nilikwambia hizi injili ya Yesu hakuna.
Hebu nijibu.
Wewe ukasema hivi, hizi injili ya Yesu ni ya Mathayo, Marko, Luka na John. Si ndio ukasema hivyo? Nikakuuliza ni kweli hivyo naamini eh? Nikatoa andiko pale. Katika hiyo Marko, hiyo injili ulikuwa unasema inasema habari ya wafu kwamba wanafufuliwa. Yesu anaambia wale Mayahudi, hamukusoma katika kitabu cha Musa katika sura ya nini?
Ya kijiti.
Naomba hiyo sura ya kijiti unitolee katika Biblia.
Okay, ndiye kusaidia na nini?
Sasa si umesema ni injili imesema?
Hii injili imesema
Hii ni injili imesema hivyo.
Sasa hiyo sura ya kijiti iko wapi?
Sasa wacha nikuulize hivi, ha? Vile mimi nimekuuliza
Inaitwa the chapter of the stick kwa kizungu.
hakuna shida.
Sura ya kijiti. Kama vile unaona Biblia imeandikwa, Biblia ya Qur'an imeandikwa sura fulani, sura fulani, sura fulani.
Sikatai. Sawa, sikatai. Swali ambalo mimi nimekuuliza ndugu yangu, sawa? Mimi nimesema hiyo ndio injili. Wewe umesema hiyo sio injili.
Haya, injili ngoja kidogo.
Mbona unanikata? Wewe umesema, mimi nimekwambia hiyo ndio injili, sawa? Wewe umeikataa. Sawa, umesema hiyo sio injili.
sura ya kijiti iko wapi?
Kabla niseme sura ya kijiti, kabla, sawa? Si nyinyi mmekataa hiyo sio injili, si ndio?
Sio umekubali.
Nionyesheni ile injili ambayo sio hii. Nionyeshe hiyo injili ambayo sio Marko, Luka na Yohana, sio hiyo. Nionyesheni hiyo ambayo ni alternative ya hiyo.
Anauliza hivi.
Usiniulize tafadhali, unijibu hiyo. Nionyesheni ambayo sio hiyo. Nionyeshe hiyo.
Nakwambia hivi, injili ya Yesu hakuna.
Kama
Lakini injili, ngoja kidogo. Ngoja niongee.
okay.
Injili zile ziko kwa Biblia ni injili kama alivyoandika mtu fulani, sio ya Yesu. Kama alivyoandika mtu fulani, sio ya nani? Lakini wewe una insist hizi nne ni injili.
Nani anasema? Mimi nimesema hii ni ya Yesu. Wewe umesema sio ya Yesu. Ndio nimekwambia unionyeshe hiyo ya Yesu. Nionyeshe hiyo injili ya Yesu ambayo ni original sasa.
Kwani injili ziko ngapi katika Bible?
Injili ni moja ya Yesu Kristo.
Injili ni moja. Ni moja. Kwa hivyo injili ya Marko ni ya Yesu.
Injili ya Marko ni ya Yesu, ambaye ameiandika ni Marko.
Sio Yesu.
Mwandishi ni Marko, sio Yesu mwandishi.
Sio Yesu.
Oh.
Okay.
Yes.
Haya, kuna injili zingine ama ni hizo tu?
Ni nne.
Ni hizo nne tu. Jameni, tuelewaneni hapa. Kwa hivyo katika Biblia injili ziko ngapi?
Injili ni moja ya Yesu Kristo, waandishi ni waandishi wanne.
Kuna ingine?
Hakuna.
Hakuna ingine. Jameni, tumeelewana, mmesikia? Haya, amesema hakuna ingine na tukipata ingine haya, twende nani?
Kwanza kabla tutafute. Kwa nini mnaruka swali langu? Kwa nini mnaruka swali langu tafadhali?
2:7 Wagalatia 7. Ngoja kidogo, soma, ngoja isomwe.
Kwa nini wanaruka?
Wacha kupiga kelele.
Nijibu.
Sitaki kupiga kelele kama jana. Jana ulikuwa unapiga kelele sana. Kwa hivyo twende pole pole. Wagalatia 2:7.
Oh, bali kinyume cha hayo.
Amesema injili ni nne peke yake. Nataka mumsikize mambo yake. Amesema injili ni nne peke yake. Sasa natoa ingine tatu. Haya.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Ndio. Kwanza Paulo anasema kuna injili ingine ya watu wasiofanyaje? Wasiotahiriwa. Endelea.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Naye Petro alipewa injili ya wasiotahiri. Ukiongeza hizi mbili zinakuja ngapi sasa?
Injili 5 6 6.
6. Na kubwa ingine moja, 14:6 kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Hawajasema ati ilikuwa ya Yesu hizo.
Ya, kidogo kidogo pastor, kidogo tu, kidogo tu hapo ndio nataka kuuliza.
Inasema ni kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Ndio. Ana nini? Kumbe naye malaika akona injili nyingine ya wapi?
Ya milele
Na wao wamedanganya hao watu kawaambia injili ni ngapi?
ni 4
Na sasa kwa Biblia tumepata ni saa.
7.
Nani mrongo kati ya mimi na wewe?
Acha nikujibu sasa. Naweza kujibu sasa?
Ni ile wewe ndio hujaelewa.
Acha nikujibu sasa, naweza kujibu sasa. Injili
Unanijibu nini na umedanganya watu kwanza, ukadanganya watu ukaambia injili ni nne, alafu sasa tukapata kuna zingine tatu.
sasa wacha nikujibu ndugu yangu.
Sasa wewe utawajibu watu nini?
Injili ya Yesu Kristo. Hizi ingine sio, haijasema ni injili za Yesu Kristo.
Hizi hazijasema ni injili za Yesu Kristo.
Injili ya Yesu Kristo kulingana na nani?
Ni injili gani imesema ya Yesu Kristo?
Hebu tuende kwa injili ya
Wewe na wewe inaonekana hizi hujazisoma. Mwalimu, hebu tuanze kwenye
Hebu tusome hizi injili kwanza. Unajua wewe unadanganya watu.
tuende moja kwa moja kwa ingine.
Soma one by one. Soma one by one. Anza ya Mathayo pale mwanzo wa Mathayo.
hakuna injili ya Yesu hapa. Injili kama alivyoandika Mathayo mtakatifu.
Hii ni ya Mathayo, si ya Yesu. Usiweke Yesu hapo. Wacha kudanganya watu. Enda kwa ya pili. Unadanganya watu kwa nini baba? Mchana kweupe kweupe.
Injili kama alivyoandika Marko mtakatifu.
Hii ni hapa hii Marko. Yesu hayumo hapo. Wacha kumuingiza Yesu pahali ambaye hayupo.
Injili kama alivyoandika Luka mtakatifu.
Ya tatu hiyo. Tuone ya mwisho.
Hapa hakuna injili ya Yesu bro.
Injili ya Yesu
Injili kama alivyoandika Yohana mtakatifu.
Hakuna. Ya Yesu hakuna. Wewe unadanganya watu.
Na injili ya waliotahiriwa, injili ya wasiotahiriwa na injili ya milele.
Na kuna injili ya sio walitahiriwa na ingine na injili ya milele. Sasa zinakuja saba.
Okay. Sawa.
Haya.
Hiyo nitaenda kufanya research.
Ndio fanya research sawa.
Okay. Namba
Tumemaliza hiyo.
mbili, nataka mnionyeshe injili ambayo ya ukweli, sawa, ambayo sio hii ya Biblia ambayo mmesema hii sio injili ya Yesu.
Haya.
Nataka nyinyi mnionyeshe ile injili ya Yesu.
Si umesoma utaenda kufanyia kazi hapo?
Si umesema unaenda research tena nyumbani. Sasa tuuliza nini?
Nimeuliza hii nitaenda kufanyia research, lakini nyinyi
Mambo ya injili tumemaliza.
Mambo ya injili nenda ufanye research.
si nyinyi mmesema mna injili ya kweli?
Mimi sina. Mimi sijasema.
Hamna.
Mimi sijasema niko na injili ya kweli.
Okay, hii ni
Unaniwekea maneno kwa mdomo yangu ambaye sijasema.
twende pole pole.
Wewe umesema unaenda kufanya research, nenda nyumbani ufanye research, ukuje na habari.
Kwa hiyo mnaogopa niulize swali jameni? Simwache niulize.
Twende kwa swali lingine.
Okay, wacha niulize swali.
Lakini ya injili tumeweka kando. Nani, ngoja kidogo. Mjomba tulikuwa na wewe jana, tulia kidogo. Si utakuja? Si tunyamaze sasa. Sasa si tunyamaze. Ama nikutolee andiko. Sasa
Kidogo kidogo tu.
Huu ni raia mwema huyu.
wewe ni mtu wa jana tulikuwa naye hapa, tulikuwa tunaongea naye. Tulia basi. Basi tulia basi. Wacha uamalize, wacha uamalize ukuje. Wacha umalize akuje. Ngoja kidogo, mimi sijadanganya mtu.
Okay, swali ambalo mimi nimeuliza.
Tusirudi kwa ile swali la pili. Twende kwa swali lingine la pili. Una swali la pili ama huna?
Ni kuhusu injili.
Nichukue swali lingine. Hiyo tumeweka kando.
Uende ufanye nini majaribio, uje nayo kesho kwa jumla.
Sasa search yako ukuje kesho, basi tutaendelea.
Habari ya kuuliza sijui injili nyingine, ndio tumesema mambo ya injili, hiyo ni mada nyingine.
Okay, sawa, hiyo sawa. Hiyo tumekubaliana, nitaenda kufanya research. Sawa sawa.
Haya, swali lingine.
Swali lingine ambalo naenda kuuliza ilikuwa ni kuhusu Yesu kama alikuwa Muislamu. Tulianza na hiyo, si ndio? Haikuwa swali, tulikuwa tumeongea kuhusu umeniambia kwa Qur'ani hiyo
Tulimaliza. Na nikakusomea kwa Korani. Nimekusha kusomea.
Hiyo hata tulikuwa tumemaliza jana, hata si leo.
Hata jana kwanza hiyo swali ndio ulikuwa unaongea na mwalimu hapa jana.
Jana
Tena umerudia hiyo swali tu ya jana.
Ngoja niulize swali.
Uliza swali lingine.
Wacha niulize.
Usiulize swali ya jana.
Kwa nini mtaki niulize swali? Si mwache niulize swali.
Kwa sababu ni wasting of time. Kwa sababu swali uliuliza jana, unarudia maswali ya
Unarudia maswali kuisha.
Mimi hamkunijibu.
jana.
Yes, tafadhali acha niulize swali.
Lakini ukirudia ya jana mimi sitakubali. Nakwambia tu kweli.
Kwani mtaki niulize swali?
Ukirudia ya jana, uliza swali yoyote.
Zungumza na Salim kule.
Uliongea na mwalimu jana pale, swali ukaongea naye masaa mingi, ukapoteza mataa mingi.
Sasa unapoteza time kwa swali moja ambayo sasa swali moja hilo hilo
Mimi nilienda kufanya research. Tuliongea na nikaenda.
Swali moja hiyo inakuwa ni nini?
waste of time.
Waste of time.
Maswali ni mengi.
Maswali ni mengi, watu wengi wanataka kuuliza.
Uliza swali lingine mpya.
Kwani nikiuliza
Kama kuna swali lingine wacha tuulize mtu mwingine kama huna swali.
kwani shida gani nikiuliza swali ama mnaogopa nikiuliza swali? Let me ask a question. It's just a question. I just want to confirm, a confirmation.
Haya, uliza.
Naweza uliza swali, si ndio?
Haya, uliza.
Nilikuwa nimeuliza hivi hata hapo mwanzoni, sawa? Kulingana
Usirudie ya Injili tena. Usirudie maneno ya Injili, tumeshamaliza. Umesema unaenda kufanya research. Swali ya Injili wewe mwenyewe personally umesema unaenda kufanya research. Kwa hivyo usirudi pale.
mimi siulizi Injili, siulizi Injili, nauliza kuhusu Yesu.
Haya. Haya, uliza sasa. Haya.
Naweza uliza kuhusu Yesu, sitauliza kuhusu Injili, sawa?
Uliza sasa. Uliza.
Mimi nimeuliza, nataka kujua ya kwamba kama Yesu Kristo alikuwa Muislamu. Hiyo ndio nilikuwa nimeuliza, ukanisomea kwenye Qur'an ukaniambia Yesu alikuwa Muislamu, na mimi nikawaambia Yesu Kristo aliishi kabla ya Uislamu uje. Na ndio
Sio la sasa bro, ni hivi. Debate inakuwa hivi. Swali la kwanza ulilouliza ni kwamba kuhusu Yesu kama ni Muislamu. Sio lazima uamini au ukubali. Kwa sasa kukubali ni kazi kwako. Sasa ushahidi ulioko kwenye Qur'ani ni kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Umeshanielewa vizuri? Na hilo ndio swali la kwanza kabla ya hili la Injili. Sasa hili unarudisha, ndio tunasema unapoteza muda, kwa sababu ndilo swali la kwanza ambalo umeuliza kabla kuhusu Uislamu
Nikamjibu.
mimi sijajibiwa.
na ukatolewa aya hii 42 13, na tunarudia aya hiyo tena
Nimetoa haya. 13. Narudia tena mara ya pili. Watu wote wasikie.
Labda hamjanielewa.
uliosomewa.
Naweza ongea ndio mnielewe, sawa? Hii Qur'ani takatifu hii, sawa, inaongea kuhusu maisha ya mtu aliyeishi kabla ije, sawa? Kwa hivyo nyinyi nataka mnihakikishie kwamba wakati wa maisha ya Yesu Kristo aliishi maisha ya Uislamu ambayo sio kwenye Qur'ani. Ndio maana nawaambia mnionyeshe mahali ambapo Yesu kwenye Biblia huku aliishi kama Muislamu.
Ngoja
Mwalimu
Hiyo ndio nataka kujua.
haya, ngoja kidogo.
akakujibu swali, akakujibu akakwambia Injili hatuna.
Nisikize sasa. Ngojeni. Haya, mwalimu, ngoja kidogo. Haya, sikiza.
Kama okay. Kama Injili hakuna.
Sikiza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu tu. Taratibu tu. Korani yetu ndio imesema unaweza kubali ama ukawachana naye kulingana vile imesema.
Sasa kukubali sio
Sasa wewe personally sasa tuachane na hii Korani vile Yesu alikuwa Muislamu na nini na nini. Wewe personally Yesu alikuwa wa dini gani? Wewe personally tuambie sasa na utupe ushahidi.
Okay. Hii si kwamba mnaniuliza ndio to divert from kutoka kwa swali ama mtanijibu bado. Nikisema hii mtanijibu bado kuhusu Yesu ama mtakuwa mnaniuliza swali la kuondokea hilo swali ambao nawauliza.
Sasa tumekuambia hivi, tumesoma Korani, tumekueleza Yesu alikuwa Muislamu.
wanapoteza. Wewe
Tukakwambia unaweza kubali ama ukatae. Hiyo haina shida. Sasa wewe tueleze, wananchi wako hapa, waeleze Yesu alikuwa wa dini gani?
ni
Kama napoteza muda, poleni, poleni, poleni kama nawapoteza muda.
unapoteza muda. Wewe pasta,
Lakini kulingana sawa, basi acha nitakuja na swali lingine kesho. Sawa.
na wewe ndio fanya baadhi vizuri, ufanye utafiti vizuri. Wewe unaweza kuwa mwalimu mzuri lakini hutaki kufanya utafiti.
Haya. Haya. Haya.
Yes.
Kwa majina Joshua.
Joshua Uma. Yeah.
Unaanza na pasta.
Swali lako.
Niko na swali.
Na usirudi huko nyuma kwa sababu tu bado dakika 3. Usirudi huko nyuma maswali ambayo imeulizwa na watu, kuja na ile lako umekuja naye.
Yangu ni tofauti tena kubwa sana.
Sawa. Kabisa kabisa, hiyo kubwa tusikie.
Nimesikia kama manabii, almost manabii wote walikuwa Waislamu. Swali langu kuu, Adamu pale mwanzo alipoumbwa, mnasema alipewa Uislamu. Alipopewa Uislamu, Uislamu tumejua ni dini na dini tumejua ni njia. Alikuwa anapewa njia ya kuelekea wapi na sababu gani alikuwa anapewa? Na Mungu alipokuwa anaumba binadamu, aliumba binadamu ambaye hana njia ndiye apewe njia.
Sasa kwa hivyo unaulizaje?
Sijakufahamu Swali lako hata sijakuelewa
Swali lako ni lipi? Kuja kulalamika.
Wewe hujasikia swali yangu.
Uliza swali na wewe pastor, usiwe ni mtu wa kuuliza nini vitu kama
Swali yangu nimeuliza hivi. Mmesema si mmesema. Korani imeandika ya kwamba Adamu alikuwa Muislamu na manabii wote walikuwa Waislamu. Swali langu inakuja hivi. Adamu alipoumbwa mara ya kwanza, alipoumbwa nini kafanya Mungu kampatia dini ambaye ni njia? Kwani Mungu alipokuwa anaumba binadamu ambaye ni Adamu, aliumba binadamu ambaye ako na ukosefu ndiye amletie njia.
Sasa hiyo Korani 21:23. Sasa hiyo maneno unaniambia itabidi ukamuulize mwenyewe Mwenyezi Mungu.
21 23.
Kwa sababu Mungu ndiye alimuumba na akajua mambo ya Adamu. Sasa wewe itabidi uende ukamuulize. Haya, inasemaje?
23 ngapi baba?
21 23. 21 23.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Haulizi Mwenyezi Mungu anayoyafanya.
Mungu haulizi ile kitu anafanya. Vile alimuumba Adamu na akamkadiria na akamweka pale alimuweka, haulizi. Huwezi kumquestion Mwenyezi Mungu.
Anaendelea kusema kwani yote ni haki,
Yote Mwenyezi Mungu alifanya ni haki. Kwa hivyo huwezi kuuliza Mungu maswali. Endelea.
lakini wao viumbe
Wao viumbe mimi na wewe utaulizwa.
wataulizwa.
Kwa hivyo kama unataka hiyo maneno utabidi muulize Mungu.
Okay.
Kwa nini alifanya hivi?
Na ukisoma hivyo inaleta swali lingine, na swali lingine ni kumaanisha Mungu wa Korani ni Mungu ambaye anafanya mambo yake bila kumwambia watu wake.
Kivipi? Hiyo sio swali.
Hiyo ni swali.
Aje?
Mungu wa Korani anafanya mambo yake bila kumwambia watu wake jinsi na sababu.
Kwani Mungu akitaka kufanya kitu lazima kuulize wewe?
Anafanya kabla ya wewe kusema.
Kwani Mungu akitaka kufanya kitu lazima kuja kuulize wewe?
Lolote hakuulizi wewe.
Hakuulizi wewe wala haniulizi mimi. You cannot ask anyone. Mungu akitaka kufanya kitu, akitaka kuangamiza hii dunia anaangamiza. Akitaka kuleta mafuriko analeta. Juzi tulikuwa na El Nino hapa. Hakuambia mtu, lakini tulistukia maji ndio hiyo inasomba watu, inapeleka watu. So ndio hivyo. Haya, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tukutane kesho. Haya, kesho kwa sababu saa kusali imefika. Ciao.